Nilikwambia kwamba tutakuwa na seneta kutoka upande wa Makueni County pale vile, ama ukipenda Mutula Junior. Story mzima ambayo tunataka kuelewa leo ni kuhusiana na hii gender rule. Imeleta noma. Yeye ni wakili, atubreakie down tupate kuelewa kwa mpigo tena zaidi. Mutula Junior,
Vipi, habari?
habari asubuhi mheshimiwa.
Mimi niko salama.
Uko bwana safi?
Habari huko?
Uko Nairobi hii ama uko upande wa Makueni kule?
Niko Nairobi.
Uko Nairobi, Kenya.
Bunge inaendelea.
Bunge inaendelea kwa hivi sasa. Najua uko busy, kwa hivyo tutaifanya kwa haraka haraka mheshimiwa.
Safi.
Mheshimiwa, mchakato mzima kwa hivi sasa umeanza baada ya Maraga kusema kwamba bwana rais, hii bunge ivunjilie mbali bwana, kwa sababu wameshindwa kupitisha hii gender rule. Imeleta tumbo joto sana kwa nyinyi waheshimiwa katika bunge zote mbili.
Ni kweli?
Nitaanza kwa kunukuu kwanza mheshimiwa. Umesema Mr. Maraga acted prematurely and in a hurry.
Yes.
He should have exercised extremely caution.
Yes.
Ulikuwa unamaanisha nini mheshimiwa?
Katika kipengele ambacho Mheshimiwa Chief Justice Maraga alitumia cha 261 kipengele cha 6,
Ndio. Ndio.
kipengele hicho kinasema kwamba wakati petition imepelekwa na mtu yeyote katika High Court ya kuvunjilia bunge kwa sababu hawajatimiza provision ya katiba ambayo inasema wajumbe wasio jinsia moja isizidi theluthi mbili,
Ndio.
kunafaa kutolewa kitu kinaitwa a declaratory order.
Ndio.
Hiyo declaratory order inatumwa katika bunge na kwa Attorney General.
Ndio.
Hiyo declaratory order inasema tumewapatia siku 50, siku 10, siku 14 mtimize sheria hii iko katika katiba hiyo ya kipengele 81 2 b ba, na mkikataa basi tutapatiana ruling kwamba umeshindwa kutimiza, na Chief Justice yeye apatiwe ruhusa atume order ya dissolution kupitia kipengele cha 7.
Ndio. Ndio. Ndio.
Chief Justice Maraga is like a messenger for purposes of Article 261(7). Yani yeye ndio ana transmit.
Ndio.
Chief Justice Maraga kwa hivyo kama President of the Supreme Court, highest judge, anafaa kuhakikisha kwamba vipengele zile ambazo zimeanza ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya tano na ya sita zimefuatiliwa kabla hajaandika barua kwa mheshimiwa Rais.
Ndio.
That is what I said, extreme caution.
Ndio.
Kipengele kile kingine kinasema kwamba kwa sababu ni High Court ndio inatoa amri hiyo, unanisikia?
Nakusikia na kupata mheshimiwa, endelea.
Na Chief Justice ndio mkubwa wa Supreme Court na ndio ambaye koti ambaye iko na jurisdiction ya kusikiza haya maneno, anafaa kuwa kama President wa Supreme Court ahakikishe kwamba sheria imefuatwa, kwa sababu inawezekana bunge liende High Court, bunge liende Court of Appeal, alafu bunge liende Supreme Court mahali yeye kama Chief Justice ndio presiding.
Ndio. Ndio. Ndio.
That is what I said, premature, in a hurry and with no caution.
So kwa fupi unaambiwa Kenya kwamba yuko sawa vile anavyosema, lakini hakufuata sheria zile ambazo zinafaa kutekelezwa katika hii story nzima.
Na kuna sababu.
Ndio.
Ukisoma kipengele cha 7 ambacho yeye amekitumia kuandika barua,
Ndio.
Chief Justice Maraga, na akiwa msomi, akiwa wakili na akiwa Chief Justice wa Kenya na is the highest judge, anajua kwamba kipengele cha 7 akimpatii rais njia yoyote, yani kizungu kile kimetumiwa kinasema shall dissolve.
Ndio.
Na ndio kwa sababu unasema, kwa sababu hakuna timeline, hakuna vile Chief Justice anafaa kuexercise hiyo jurisdiction bila kuangalia kwamba kila kitu kimefuatiliwa, kwa sababu amemtia kamba Mheshimiwa Rais, kwa sababu the provision says shall dissolve.
Ndio.
Sawa sawa. Na sasa amefungua nafasi ya Mheshimiwa Rais, na mimi wakati nimezungumza bunge nimesema kwamba dissolution of parliament under Article 1 si kupeleka Mutula nyumbani, ni kupeleka Wakenya warudi kura kwa wajumbe ambao waliwachagua, kwa sababu we are acting on behalf of people under Article 1.
Ndio. Ndio. Ndio.
The court is acting on behalf of Kenyans under Article 1.
Ndio.
Kwa hivyo koti haiwezi kukiuka amri ya watu ambao wamechaguliwa kuwarudisha katika kura in 2020. Alafu that is the only clause in the constitution ambayo inapatia Mheshimiwa Rais amri ya kudissolve parliament. Ndio kwa sababu nasema kama msomi, Chief Justice kama msomi, as the highest judge, anafaa kuangalia sheria zingine za katiba, kwa sababu the purpose of this new constitution ilikuwa kuhakikisha kwamba the executive cannot dissolve parliament.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaelewa?
Ndio kuelewa?
Kwa sababu kama executive inaweza kudissolve parliament, watahakikisha ni kama wakati wa Mzee Moi, mnaamka asubuhi, by jioni mumekuzwa, mumeenda nyumbani. And therefore the executive inaanza kuwa na control over parliament.
Okay.
Wajumbe wanaweza kuambia wako tayari kuenda kura, but the reality is nani ako tayari kuenda kura?
Hakuna mtu ambaye yuko tayari kwenda katika kura.
Haya, hata kama tuko tayari kuenda kura, na baada ya janga la COVID 2019 na madeni ambayo tuko nayo na mambo yote ambayo yanaendelea, is this country prepared for an election of 416 members?
Ndio. Okay, Maraga kwa hivi sasa amesema yale ambayo ameyasema. Rais kuna options gani za kufanya?
Sasa ndio nimekuambia, according to kipengele cha 7, Article 261, the president is not given an option, but the president is also given no timeline,
Ndio.
but the president is also not limited.
Ndio.
Kwa hivyo Mheshimiwa Rais anaweza kurudisha barua aseme nipatie order ambayo uliwasilisha kwa bunge kupitia kipengele cha 6 kuonyeshana kwamba High Court ya Kenya iliwapatia wajumbe nafasi wamalize kazi hii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ninasema hivi kwa nini? Kama tungekuwa tumepatiwa order hiyo ambayo inatakikana ipatiwe katika kipengele cha 6, tungeambia High Court kwamba kuna mswada ambao uko katika bunge la Senate.
Ndio. Hivi
Wakati wajumbe wa National Assembly walishindwa kupitisha katika bunge la kitaifa, mimi na Senator Faria kutoka Wajir tuwasilisha mswada.
Pigie tena. Pigie tena kwa haraka haraka. Tena kwa haraka haraka, simu yake imekatika hapa. Simu imekatika. Pole mheshimiwa kwa simu kukatika.
Nasema
Ndio.
barua ya ambayo Mheshimiwa Chief Justice amemwandikia
Ndio.
inafaa kuambatana na order ambayo hiyo koti imeitoa kupitia kipengele cha 6.
Ndio.
Waseme tumeangalia petitions ambazo zimewasilishwa na tumetoa order kwamba tupatie bunge la kitaifa na bunge la seneti siku ya 60 watimize kipengele cha 81 au bunge livunjiliwe.
Ndio.
Kuna watu ambao wanasema kwamba kuna oda ambayo ilitolewa mwezi wa 3 na Judge Mativo 2017.
Ndio.
Which is true. But bunge ambalo lilishindwa kutekeleza oda hiyo ni bunge ambayo ilipita, si bunge hii.
Oda hiyo ambayo ilitolewa na Justice Mativo ilipotea na dissolution ama kufutiliwa mbali kwa bunge na uchaguzi mkuu ambao ulifanyika 2017.
Ndio.
That is the legal position.
Hivi mheshimiwa, katika huu mswada viti ambavyo wanawake wanafaa watengewe ni viti tu katika bunge kuu na bunge la Senate ama pia katika idara zingine za serikali? Ndio Mkenya aelewe.
Idara zingine za serikali na county assemblies nyingi zao zimetimiza up to 90, 90% zimetimiza mswada ambao kipengele cha 27(3).
Ndio. Ndio.
Hata cabinet kuna wakati waliambiwa pia watimize, walipatiwa nafasi pia watimize. Hiyo kesi ilikuwa imeenda kotini.
Ndio.
County assemblies zote zimetimiza kwa sababu kuna sheria inasema kwamba hawafai siku ya kwanza ambayo wanaanza kazi hawafai kuwa sworn in kabla hawajatimiza 2/3. Sasa jambo ambalo liko na kasheshe na linaleta shida ni hii.
Mhemko. Ndio.
Katika bunge letu kuna wajumbe 67.
60 67.
7. 47 wamechaguliwa, 20 wamenominatiwa.
Ndio. Ndio.
Katika bunge la Senate, na katiba inasema tuwe na watu wajumbe 67 pamoja na spika 68. Tumebakia watu wajumbe watatu ili tutimize 2/3.
Ndio.
So the fundamental question is this. Sasa ambayo tuko watu 67 kikatiba, utaongezea watatu kivipi?
Ndio.
Utawatoa watatu ama utaongezea wengine watatu? Na ndio kwa sababu ni muhimu jambo hili lizungumziwe kinagaubaga, ili tusianze kufanya maneno ya kusema kwamba bunge alijatimiza, kwa sababu wajumbe ambao wamechaguliwa katika bunge la seneti leo ni watu walichaguliwa na Wakenya.
Ndio.
Na kwa wakati huu, unlike last time, walichagua wajumbe watatu katika bunge la seneti ambao ni wanawake.
Ndio.
Sawa sawa.
Nakusikia.
So kwa hivyo tumeingia kwa bunge tukakuta tuko wachache.
Ndio.
Yaani watu wametuma watu kutoka Nakuru, Kihika, kutoka Uasin Gishu, Margaret Kamar, wameletwa katika bunge na wamechaguliwa.
Ndio. Ndio.
Lakini tukakuta kwamba Wakenya hawakutimiza, sisi hatukutimiza, hatujatimiza numbers hizo.
Ndio.
Na kuna wengine wamechaguliwa. So what do we do? Is it that tutaongeza wajumbe watatu ili tutimize, na bunge la kitaifa muongeze wengine 19 ili mtimize, ama tutahakikisha kwamba kuna namba specific wajumbe wa 6 ama kaunti 6 zitareserviwa, ndio uchaguzi ukiisha muwe mko na uhakika kwamba mkiingia bunge siku ya kwanza there will be 6 senators already elected.
Ndio. Labda kwa faida Mkenya, mheshimiwa, Mkenya vile anavyoipata hii gender rule, anaipata yani, kwa mfano tukienda kama itapita, tukienda katika uchaguzi, basi kuna maeneo bunge fulani ambayo yanafaa yaachiwe wanawake. For example, Taita Taveta County utapata maybe iko na maeneo bunge, iko maybe iko na Wundanyi, iko na Voi, iko na Taveta na iko na Mwatate. So vile Wakenya maybe wanavyoipata ni kwamba katika maeneo bunge nimetaja kwa mfano kama ni manne, itakuwa ni specific katika maeneo bunge mawili, kwa mfano kama ni Wundanyi na Mwatate, ni wanawake peke yake watasimama.
Mchague
Hivyo ndo iko ama iko namna gani, mheshimiwa?
iko namna hiyo, inamaanisha wanawake ndio watasimama.
Ndio.
Kama ni Makueni wa reserve constituency mbili, waseme hizo ni za wanawake wasimame, ili tutimize 1/3 katika kila constituency na tutimize 1/3 katika kila county.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio mikakati ambayo inafaa kuwa kwa sheria, kwa sababu saa hii haiko kwa sheria.
Ndio.
Na ndio kwa sababu wajumbe walikuwa wanasema labda suluhisho liko katika mazungumzo ambayo yanaendelea katika BBI, tujue ni nini tutafanya, kwa sababu nimesikia kwamba wanapendekeza, for example, katika bunge la seneti kila county ichague mwanamke na mwanaume so that we are 94.
Ndio. Kuwe na maseneta wawili kwa kila county.
Unaelewa? Leo wawe 94 katika BBI, ni mapendekezo.
Ndio. Ndio.
Tukimanage kupersuade wananchi kwamba jambo hilo ndio litasaidia two thirds. In fact, katika bunge la Senate wananchi wakikubali tutakuwa 50-50 kwa sababu tutakuwa 47-47 and that will be 50% and not even one third.
Ndio. Okay.
Unaelewa? Na katika nchi zingine na majimbo zao wana kila county inakuwa na kama county ya Australia, Germany, unakuta kila jimbo lina senator zaidi wa wawili ama watatu,
Ndio.
so that kuna mtu either wa disability, kuna women ama youth. Lakini sisi unasikia mapendekezo yanasema kwamba kuwe na watu wawili. Kama ni Taita, for example, mahali Majala Mlagui ametoka Mwatate, mumchague hapo katika constituency hiyo ili ama kama constituency ni nne, at the very least one third inamaanisha constituency moja kati ya nne ziwachwe ili moja iwe ya wanawake.
Okay. Na
Those are the discussions.
swali lingine mheshimiwa, kwa mfano rais leo aseme, by the way, kulingana na vile nimekuwa advice na Maraga, naona bunge nalivunja, naona nilivunjilia mbali.
Watu waende nyumbani.
Je, bunge likivunjwa kwa hivi sasa kulingana na mswada, ni uchaguzi utakuwa ni wa bunge na maseneta peke yake ama utakuwa ni uchaguzi wa nchi nzima?
Jambo hilo ndio lilikuwa limezungumziwa kulingana na kipengele hicho ambacho Maraga amekitumia, na ndio kwa sababu nilikuwa nasema kama msomi, yani a jurist, as a jurist anafaa kuwa alikuwa amejibu maswali kama haya, kwa sababu dissolution of parliament kulingana na katiba, bunge linafaa kuchaguliwa after every 5 years, marais anafaa kuchaguliwa after every 5 years, na wabunge wa county assembly wanafaa kuchaguliwa after every 5 years.
Ndio. Ndio.
Na hiyo siku ambayo wanafaa kuchaguliwa iko katika katiba kipengele cha 101. Kuna watu wanasema na wadadisi wa kisiasa wanasema bunge likivunjiliwa pia turudi uchaguzi wa rais, uchaguzi wa county assembly. Lakini kipengele hicho ambacho Maraga amekitumia kinamaanisha tuende kura za parliament peke yake.
Ndio.
Sasa jambo ambalo watu wengi wanauliza, na anafaa kuwa kama jaji mkuu, because jaji mkuu ni mtu ambaye anafaa kuwa anafuata sheria na anafaa kuwa anaweza kuguide country na kisheria. Wajumbe wakichaguliwa na elections haziwezi fanyika before January kwa sababu lazima wapatiwe miezi 3, kuwe na nominations na mambo mengi. Zikichaguliwa January 2021
Ndio. Ndio.
na katiba inasema nikichaguliwa nitafanya kazi miaka 5.
Ndio.
Does that mean nitaanza term nyingine ya miaka 5 from 2021? That is the question.
Swali lingine mheshimiwa, ndio tupate kuelewa vizuri kulingana na hii ajenda. Kwa mfano kama Maraga angekuwa amefuata sheria zote zile ambazo unasema kwamba hakuzifuata, hakuandika barua, hakupatiana notice na kadhalika na kadhalika. Kwa mfano order zile zote, kwa mfano angelikuwa amefuata hizi sheria zote na kupatiana order na everything, alafu rais akose kuvunja bunge, ni kitu gani huwa kinafanyika?
Order, order. Katika kipengele ndio nimesema kwamba kipengele hicho cha katiba 261 ambacho kiliwekwa kwa chapter inaitwa chapter 18 ya transition. Tuliweka chapter 18 ya transition kuhakikisha kwamba kuna sheria ambazo lazima zipitishwe kabla hatujaenda kura za 2013. That is the purpose of chapter 18.
Ndio.
Na katika chapter 18 walikuwa wanatumia fifth schedule. Fifth schedule ni sheria zile zilitakana zipitishwe ambazo marehemu baba yangu alihakikisha kwamba zimepitishwa kabla hatujaenda uchaguzi akiwa waziri wa Justice and Constitutional Affairs.
Ndio.
Kipengele hiki kilikuwa katika mmoja ya hizo.
Ndio.
Wakati huo in 2010, baada ya kupitisha katiba, kabla ya Attorney General kuenda kwa Supreme Court kuuliza tupatiwe miaka 5 ili tutimize the gender rule under Article 81, marehemu baba yangu alikuwa amepropose a constitutional amendment on Article 81 ili tuhakikishe kwamba kabla hatujafanya kura tumebadilisha hicho kipengele.
Ndio.
So hakuna kitu ambacho kinasema hakuna mahali kuna default. Yaani Mheshimiwa Rais akikataa kufuata advisory ya Maraga, lakini kisheria, in the strict sense, Yaani ukisoma the sheria strictly, Mheshimiwa Rais anafaa kufuata advice ya Chief Justice in the strict sense.
Ndio. Ya Chief Justice. Ndio.
Lakini kwa sababu hiyo jurisdiction yake ambayo Mheshimiwa Rais anaitumia, lazima aitumie pia kisheria. Nilisema jana katika bunge la Senate kwamba barua ambayo niliiona ambayo imeandikwa na Mheshimiwa Chief Justice, na ni vizuri niwaambie Wakenya ni nini kinanikera roho kama mwanasheria, si kama mtu ambaye amechaguliwa seneta wa Makueni.
Ndio. Ndio.
Mheshimiwa Chief Justice anasema katika barua yake, na mimi amenishangaza kwa sababu ni mtu ambaye tumefanya kazi na yeye nikiwa wakili.
Ndio.
Anasema kwamba mawakili ambao walikuwa kotini kwa niaba ya spika wa Senate na bunge la Senate na bunge na spika wa bunge la kitaifa Muturi, walikuwa wanajua kuna order.
Ndio.
Yani you are aware of the order. Yeye ameconfirm katika barua yake kwamba the order was not issued to Parliament and the Attorney General. Anasema order hii ambayo iko katika file, mawakili ambao walikuja kotini walikuwa wanaijua hii order. You are aware of the order.
Ndio.
So mimi nasema the president must interrogate the letter. He is a custodian of the constitution. Ni mtu ambaye Mheshimiwa Rais amekula kiapo to protect and promote the constitution.
Okay.
Akikuta kuna kitu ambacho kinaweza kuviolate constitution, for example, kama Chief Justice Maraga hajafuata sheria na amekiuka sheria, Mheshimiwa Rais hawezi kuendeleza ukiukaji wa hiyo sheria kwa sababu ya shall.
Wa sheria. So
Na ndio kwa sababu nasema the Chief Justice should have acted cautiously, ndio asibind Mheshimiwa Rais in a constitutional problem ya kusema shall, na yeye mwenyewe hajaangalia vipengele vile vingine zimefuatwa.
okay.
Angeandika aseme nilipatia spika wa Senate bunge siku 60, akaniandikia barua, nikaona hawafuatilii. Sasa nimekuta kumbe hawa watu na bunge la Seneti mswada ulikuja haujajadiliwa. Do you know that mswada wa Duale kwa sababu haukupitishwa katika bunge la kitaifa, it has never come to the Senate.
Ndio.
So the Senate of the Republic of Kenya has never discussed a constitutional amendment ambazo zilikuwa zimependekezwa katika bunge la kitaifa.
Ndio.
So na kwa sababu wakati huo haikupita, wangepatiwa siku zile, because after mswada ukianguka there's a period, mnangoja a period fulani.
Okay.
National Assembly ipatiwe nafasi itafute 233 members waipitishe, alafu iletwe Senate.
Asante sana mheshimiwa, labda unajua tena kwa hivi sasa kila kitu hapa nchini Kenya kikizungumzwa utasikia oh, ni siasa zimewekwa, oh, ni siasa, kuna watu wanataka kitu fulani. Je, unafikiria mazungumzo ya Chief Justice Maraga yanashirikizwa na mtu fulani? Kuna siasa pale ndani?
Kunaweza kuwa, si lazima kuwe ni siasa za BBI na Hustler na dynasty. Si lazima iwe ni siasa hizo.
Ndio,
Inaweza kuwa ni siasa za judiciary na executive, unaelewa?
ndio,
Kwa sababu tunajua kwamba executive na judiciary wamekuwa na malumbano.
ndio.
Ndio unakumbuka Chief Justice akisema yeye akienda apati kiti, hajapatiwa gari, sijui nini, normal things.
Ehe,
Alafu wamekuwa wakilumbana kuhusu majaji 41 ambao walikuwa Mheshimiwa Rais amepatiwa majina na alikuwa wakule kiapo.
ehe, ndio.
Kumekuwa shida ya pesa ambazo judiciary inafaa kupata zikikatwa na bunge la kitaifa na treasury. Kwa hivyo si lazima iwe ni malumbano ya ati kuna watu wanasema oh, wanataka wajumbe wapitishe BBI, sijui wajumbe watu wafanye nini nini.
Ehe.
Inaweza kuwa pia ni malumbano between the executive and the judiciary, ama the judiciary and parliament.
Thank you very much.
Yaani watu waelewani. But in a true constitutional democracy, na nimekuambia kwamba the executive, judiciary and parliament is under Article 1. Tumepatiwa hiyo kazi kwa niaba ya wananchi. Ni vibaya sana tukani kama sisi tunalumbana, kwa sababu tunalumbania nini?
Okay. Katika BBI hivi uko upande gani jamani?
Ukilinganisha BBI na ile swala zima la gender rule. Uko upande gani mheshimiwa? Reggae iendelee ama reggae isimame?
Mimi nimesema katiba hii ni yetu, tuliipitisha. Kama kuna kitu ambacho, na kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kubadilisha ili tuhakikishe kwamba nchi yetu imeendelea mbele. Huwezi kuwa na katiba ambayo huwezi kubadilisha. Wakati marehemu baba yangu aliwasilisha mswada kubadilisha kipengele hiki, aliwaambia kwamba in South Africa walibadilisha katiba yao 5 months after the election, after the promulgation, 5 years walikuwa wameshabadilisha vipengele ambavyo walifikiria kwamba lazima wazibadilishe.
Aha.
In other world democracies, referendums are held every other day. Ukienda other democracies unapata they're discussing constitutional amendments every time. Ni vile tu in this country everything is political. Even bread will become political.
Ndio.
Yani we can discuss constitutional reform without making it political because this document is ours. After 10 years, what is working, what is not working? There's one thing kila mtu anajua sasa kwamba the devolution is not going anywhere and devolution needs more resources. Ndio kwa sababu uliona malumbano ambayo yalikuwa bunge ambayo tulifanya more than 11 sittings because of lack of resources.
Ndio. Aha. Ndio.
Devolution can only survive on lack. Kwa hivyo kipengele ambacho kinasema tupate asilimia 15 ya fedha za kitaifa kwa serikali za counties ni kipengele ambacho lazima tubadilishe,
Ndio.
because we have tried, we have tested, and we know that if this country will develop, lazima mpatie counties resources and many others. I'm on the side of reform because the reform that we did in 2010, kila mtu alileta matakwa yao.
Reforms. Okay.
Walimu walileta matakwa yao, trade unionist tukaweka trade unionism in the constitution, tukaweka Teachers Service Commission in the constitution. It was a negotiated document. Sasa tumefika mahali tuseme badilisha kipengele hiki, badilisha kipengele hii, badilisha kipengele hii. After 5 years tubadilishe kitu kingine because this is our country and this is our document.
Kwa hivyo unasema reggae iendelee.
Reggae huwezi simama.
Okay.
Itasimama namna gani? We must, this is our country. If we need to improve, we improve.
Hivi relationship yako na gavana wako Makueni kuna namna gani mheshimiwa? Manake juzi niliona mmetupiana kidogo 1-2 exchange pale.
Unajua, wakati tulikuwa tunazungumzia fedha za county,
Ehe. Ndio.
huyu governor wa Kakamega, Mheshimiwa His Excellency Wycliffe Ambetsa Oparanya, wakati ametoka katika mkutano na Mheshimiwa Raila Odinga, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, Rais wa Kenya, na leadership ya Senate, siku iliyofuata anaandika barua kwa magavana wafunge kazi.
Ndio.
What sort of a person is that?
Ndio.
Yaani huyo mtu wa aina gani? Kwa hivyo mimi nilikuwa nasema hivi, hatuwezi kuwa tunazungumzia extra resources za counties nao wanatupitia mlango wa nyuma, wanatuchoma usiku na visu kwamba watafunga hospitali, hawatapatiana huduma, there will be no inpatient services, jambo ambalo uliliona Pumwani.
Ehe.
Those sort of things is what governors wanted to do.
Ndio. Ehe.
Unaelewa?
Ehe.
Mimi nikatoa notice, nikasema wakifunga hospitali ya wote, wakifunga hospitali ya Makindu, ili mama mzee akifika pale hospitali akitaka kujifungua akute mlango umefungwa, tutamuimpeach.
Ndio. Ehe.
That is what I was saying.
Ndio.
And I was right because no hospital was closed.
Okay. Asante sana. 2022 mheshimiwa?
Lakini more important nilikuwa nasema
Nakusikia mheshimiwa.
kwamba gavana wa Kakamega kama chairman of Council of Governors hawezi kuamrisha gavana wa kaunti nyingine.
Ndio. Okay.
That's the principle.
Ni sawa sawa. Labda kwa dakika mbili
2022 unatakaje?
labda kwa dakika mbili maswali mawili alafu tumalize. 2022 je, seneta ama unaenda governor? Na swali lingine, rafiki yako bana Ledama amesema kwamba ameanza ule mchakato tena wa kuhalalishwa kwa bangi hapa nchini Kenya.
Taamua tu.
Maoni yako ni gani?
Hapana. Nilimwambia Mheshimiwa Ledama Kwamba jambo hilo ambalo liko linafanywa katika nchi zingine like America where it is legal. It's something we cannot allow. Then there's a reason. Even the late Ken Okoth alikuwa amesuggest kwamba tuhalalishe bangi for medical purposes. But wewe unajua kwamba the minute you allow bangi for medical purposes, itatumiwa vibaya vile inatumiwa vibaya sasa.
Ndio.
That's the problem I have. We are an indisciplined country. We have an indisciplined regulatory authorities in all fronts. Kwa sababu the same country that is supposed to make sure that sukari ambayo tuna import is clean, wanaleta sukari ambayo iko na mercury. Can you imagine when you allow people to plant cannabis sativa?
I get you.
You are joking. Nikiingia bunge nitamtafutia makazi tumnyoe nywele kwanza. We can't allow that sort of thing.
Ni rafiki, yani kwa ufupi mheshimiwa unasema ni rafiki yako lakini asijaribu kuleta mswada katika bunge la Senate.
Hapana, hapana. No, we can't.
Okay.
Cannot allow. No.
Ni sawa. 2022 mheshimiwa, vipi? Bado itakuwa unabakia Senate ama tutakuwa tukisikia ni Governor Mutula Junior?
Bado nasikiza kuna watu wanasema niendelee kuwa senator kwa sababu I'm doing a good job. Kuna watu wanasema kwamba mtoto akifanya kazi vizuri akitoka class 4 anaenda class 5. Kwa hivyo niende class 5, niende nikakuwe CEO wa kaunti ya Makueni.
Wewe roho yako iko wapi? Roho yako iko wapi kwa hivi sasa?
Roho yangu iko hapa niko.
Mheshimiwa. That's a good one.
Lakini sijaamua tu. Lakini the important thing ni kwamba the people of Makueni have confidence in me.
Ndio.
So I don't overstress myself ati oh nini, hapana. The people of Makueni kwa sababu wanajua kwamba kuna mtu anafanya kazi.
Ndio.
Wameamua. Na wakiamua, mimi kazi yangu ni kungoja tu.
Asante sana mheshimiwa.
Asante.
Tuko mbele pamoja, all the best na nakutakia kila la heri.
Asante. Kila heri na mshinde salama.
Asante sana. Mutula Kilonzo Junior pale vile. Tukiongea mengi zaidi.